Naam, Nasma, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, katika video iliyopita tumeona matukio yako uliyoyazungumza na mitihani iliyopita, na inshallah tukaahidi kwamba tutakuja kukuuliza kwamba umeolewa na unafanya kazi gani na una mazingira gani kwa sasa.
Ndio.
Hilo ndilo lilikuwa kusudio la kuja kukuuliza, yani maana yake tunapokusudia mazingira, yani una fani gani sasa hivi unayoifanya. Basi tuliwaahidi watu, sasa tunaomba turudi kukuuliza swali. Nimepata simu tatu, nimepigiwa na watu wananiuliza udada kaolewa? Yani maana yake na rafiki yangu mmoja yuko Dubai anatamani kuongeza jiko apate mke wa pili. Subhanallah. Lakini hebu tuyaache hayo. Mimi nataka kujua kwanza kabisa, nataka nifahamu, je, Nasma una kiwango gani cha kielimu mpaka sasa?
Okay, shukrani. Kwa upande wa elimu mimi nina shahada ya kwanza ya maendeleo ya jamii, yaani nina bachelor degree Social Arts in Community Development.
Okay, una degree. Naam, watazamaji wanatamani uwe sauti yako iwe juu kidogo ili wapate kukusikia vizuri. Una degree umetuambia.
Ndio.
Je, una kazi ambayo unayoifanya kupitia degree yako au upo tu nyumbani?
Kwa sababu mimi toka nilivyomaliza chuo sikubahatika kupata kazi.
Je, haukubahatika kupata kazi? Swali la pili kabla ya kuendelea na chochote, umeolewa?
Hapana, mimi sijaolewa.
Hauna mume? Na ni kweli hauna mume ama uliwahi kuolewa labda ukaachika?
Hapana, sina. Nishawahi kuolewa before kabla ya hapo. Na nimeishi kwenye ndoa miaka 5.
Ukaachi miaka 5 umeishi kwenye ndoa na baadaye ikawa ni bahati mbaya mmeachana.
Ndio.
Hatutaki kujua mwenye tatizo ni nani kati ya wewe au mume wako mlioachana, labda nani alikuwa sababishi mpaka ndoa ikavunjika. Hatutamani kuyajua hayo, isipokuwa tu tunajua mitihani ya ndoa ipo sasa hivi kwa kila mtu, mitihani ya ndoa ipo. Tunatamani kujua, je, una fani nyingine tofauti na fani hiyo uliosomea? Una fani gani?
Kiukweli nina fani nyingi sana.
Tunaomba utupe fani moja ambayo inaweza ikatunufaisha na sisi pia watazamaji wako, ili pengine na sisi tukapata faida kupitia fani hiyo.
Mimi napenda sana kupika yani.
Unapenda kupika?
Kwa hiyo kwenye swala la baiti baiti yani mapishi aina yoyote ile niko vizuri.
Okay, kwa hiyo ni bingwa wa mapishi.
Yeah.
Unaweza kupika kila kitu, vile vibaiti, sijui masambusa, nini, chapati, kila kitu, yani makashikashi yote yale unaweza.
Kila kitu. Ndio.
Hilo tunafahamu kwamba Waarabu masuala ya kupika ndo mambo yao haswa mahususi, mashallah. Swali lingine la msingi, je, nje na kupika una mathalan ikitokea labda kuna mume kajitokeza anataka kukuoa, aidha ndo mke wa kwanza au anakuongeza mke wa pili, wa tatu au wa nne, unalizungumziaje hilo swala? Au hebu ngoja tuliache kwanza hilo, tuliweke pending, tutakuja kulizungumzia baadaye. Tuache hilo, twende katika suala jingine muhimu zaidi. Ukiondoa masuala ya kupika, nakumbuka umeshawahi kuwa ni muandaaji mzuri sana wa mafuta ya nywele, na mpaka sasa mimi mwenyewe nashukuru Mungu ndevu zangu zilikuwa hazikui, lakini alhamdulillah nimetumia mafuta yako mpaka sasa najikuta nashukuru Allah, ndevu zimeanza kukua kuwa, yani mpaka sasa at least na mimi naonekana sasa na mimi ni mkaka mwenye ndevu. Labda fani hii upo katika, umesimama vipi katika fani ya kutengeneza mafuta? Yani una uwezo gani wa kutengeneza mafuta?
Na shukrani pia. Kiukweli katika swala la mafuta sio kwamba najisifia, lakini kwa kweli katika hicho kipengele yani niko vizuri sana. Yaani mafuta yangu ni ya uhakika. Na nikitengeneza ni kila mtu akitumia yani yanamsaidia. Sema kwa sasa hivi yani nilipunguza kidogo kutokana na changamoto mambo yaliingiliana, sasa nikashindwa jinsi ya kubalance hela, sababu unakuta nafanya vitu vingine, hela uigawe huku hivyo, ila kama ikitokea oda mtu akihitaji namtengenezea.
Okay, sawa. Labda umekuwa ni mtu mjuzi mzuri wa kutengeneza mafuta ya nywele, na mathalan imetokea labda mtu anataka labda chupa 200, 300, anataka atumiwe labda Kongo, wapi wapi, swala kama hilo linawezekana?
Ya, linawezekana kwa sababu mimi na tutaingia tu makubaliano, kama anaweza akanitumia hata pesa nusu yake pia unajua tatizo mtaji pia ndo kwanza tunaanza kujichanga changa.
Okay.
Anaweza akanitumia hata nusu kwa ajili ya material na nini, nikatengeneza, nikikamilisha sasa nakuwa tayari namtumia mzigo hivyo.
Je, mfano endapo anajitokeza mtu anasema mimi nataka nikufadhili ili uingie kazini, yani manake akupe kazi au akuajiri au anatamani yani kupitia yeye ili apate thawabu, we ufanye kazi na we upate kipato kwa sasa katika kipindi ambacho hauna kazi. Je, unatamani ufanye kazi gani ya kutengeneza mafuta au masuala ya baiti hizo ulizozungumzia, ukafanye kazi labda kwenye hotel, au unatamani ufanye kazi yako ile ambayo umesomea? Unatamani kazi gani katika hizo?
Kiukweli japo nimesoma, lakini kiukweli mimi napenda sana ujasiriamali. Mara zote mtu yani anafanikiwa kupitia nini? Yaani kitu unachokifanya mwenyewe unachokipenda, sawa. Sababu mtu unaweza ukaajiriwa sawa, lakini bado still huwezi ukapiga hatua. Kwa hiyo mimi napenda sana, yani nilikuwa natamani na mimi niwe kama na kiwanda changu cha kutengeneza mafuta au cha kutengeneza vitu gani hivi.
Sawa. Sasa sisi tunaomba utupe faida ndogo katika utengenezaji wa mafuta. Tunatamani utuelekeze mafuta huwa unatengeneza na nini, na utupe introduction kidogo ya jinsi namna unavyoandaa mafuta yako. Hebu tueleze.
Okay, sawa. Mimi mafuta nitawaelekeza leo vitu ninavyotumia. Kwanza zile herbs au wanaweza kusema watu wengine kama spices ninazochanganya. Natumia aina nne. Ya kwanza natumia moringa. Ya pili natumia watu au kwa Kiingereza wanasema fenugreek. Ya tatu ni amla na ya mwisho natumia flaxseed. Na pia mafuta ninayotumia kuchanganyia ni aina tatu. Natumia zaituni, natumia coconut ya nazi pamoja na castor oil nyonyo. Kwa vile viungo huwa na visaga viwe kwamba ni unga. Hiyo itategemea sasa na mchanganyiko wako, yani wa mafuta unataka kutengeneza kwa wingi kiasi gani. Sasa kwa vipimo zaidi mtu akihitaji itabidi anitafute, nitampa maelekezo. Ila sasa ina maana utachukua hizo herbs utazichanganya zote, utazisaga. Ukishazisaga utachukua na yale mafuta utayatia kama kwenye sufuria ama ni bakuli. Unaweza ukafanya mida ya jioni ukayaweka hivyo, baada ya kuyachanganya unaweka sehemu kwanza yanatulia. Kesho yake sasa ndo kama unayapika, na kupikaji wake kuna namna, yani usiachemshe ile direct kwenye moto. Unaweza ukachukua kama ni sufuria ukapasha maji yale yakachemka. Yakishachemka na yale mafuta sasa unakuwa umeweka kama ni kikontena cha udongo, usiweke cha plastiki kwa sababu kitaungua, au utachukua sufuria nyingine kiasi utaweka juu ya yale maji, unakuwa kama vile unayakoroga fulani kama kwa dakika 20 mpaka nusu saa. Baada ya hapo utayashusha, utasubiri yapoe. Yakishapoa utatafuta kontena, utayamimina, utayafunga, utaenda kuyahifadhi sehemu. Utayaacha yakae kwa muda wa siku 4 mpaka 5. Baada ya hapo utayachuja tayari kwa matumizi. Kiukweli haya mafuta ni ya uhakika, yanasaidia. Kitu cha kwanza, yanarefusha nywele, yanafanya nywele zijae, nywele hazikatiki. Tatizo la mba yani ndo mwisho wake hapo. Nywele kama ni ngumu kama katani, yani ukipaka mafuta nywele lazima ilainike. Na faida nyingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa mtu atakayehitaji anaweza akanicheck. Karibuni.
Insha Allah, nafikiri umekuwa ni dada mwenye roho nzuri. Sasa hivi watu wengi sana katika mitandao wanataka wakuuzie tu bidhaa, lakini inatengenezwa vipi hahitaji, kwa sababu anahisi pengine anauza master. Wewe ukishamuelekeza namna ya kutengeneza, sasa yeye atauzaje? Lakini wewe umekuwa ni binti wa kipekee, yani uko tayari kumwelekeza mtu akatengeneze mwenyewe, na pia uko tayari Mtengenezea wewe na kumuuzia. Hii ndiyo sifa ya Kiislamu na ndiyo sifa ya Waislamu. Na wewe ni binti wa Kiarabu, mashallah, ina maana umeubeba vizuri ule Uarabu wako kwa huruma na mahaba dhidi ya wenzako. Kitu ambacho pia natamani kuweza kukijua, je, nje na mafuta ya nywele, kukuza nywele na kurefusha nywele, je, kuna mafuta mengine yoyote ambayo una ujuzi nayo?
Ndiyo, nilikuwa natengeneza hapo awali mafuta kwa ajili ya ngozi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo una uwezo pia wa kutengeneza mafuta mazuri kwa ajili ya ngozi, sio ya kujichubua.
Ndiyo. Hapana, yaani ngozi yako inabaki kama ilivyo.
Okay, sawa. Basi mpaka hapo nafikiri tumekuelewa vizuri. Je, unatuambia nini kauli yako ya mwisho kabla hatujafunga kipindi chetu? Unatueleza nini? Ehe, maneno yako ya mwisho tunatamani kukusikia. Unatuasa nini? Unawaambia nini Watanzania juu ya mifumo kama hii ambayo tumezungumza hapa leo?
Sina mengi sana ya kuzungumza, lakini tu yani nina jambo tu moja au mawili, yani ninachowaasa tu, yani katika kutafuta au katika upambanaji hautakiwi kukata tamaa hata siku moja. Anakwambia ambaye anayetafuta huwa hachoki, na kingine lazima umshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa akili zako wewe kama binadamu hauwezi. Kwa hiyo inatakiwa umshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo na umtegemee katika kila jambo, na imani tutafanikiwa. Asanteni.
Inshallah, nafikiri mpaka hapo umeeleweka vizuri kabisa. Na je, uko tayari kutupatia namba zako za simu kwa ajili ya mawasiliano, pengine ya watu ambao wanataka wakupate kwa ajili ya kuwasaidia mafuta na nini na nini? Uko tayari?
Haina shida, lakini iwe kwa ajili ya kazi. Isije kama mambo mengine.
Na ndugu zangu, tumeambiwa ni kwa ajili ya kazi. Mathalan, labda unataka mafuta na kadha wa kadha, basi utampigia simu. Lakini kama unahitaji mambo mengine, itabidi unitafute mimi, mkurugenzi wake Ustaz Muhammad Kundian, unieleze unachokitaka kwake ni kitu gani. Lakini haya mambo mengine insha Allah unaweza ukampigia simu direct kama unaulizia mafuta na mambo mengine. Mwisho kabisa nataka niseme kwamba huyu ni Nasma Said Salim. Si mtoto wa Bakhresa, huyu sio mtoto wa Bakhresa, maana Said Salim Bakhresa, Said Salim anaitwa Said Salim Bakhresa, huyu anaitwa Nasma Said Salim. Sasa usije ukasema ni mtoto wa Bakhresa. Ni majina tu yamefanana. Baba yake ni Said Salim, Bakhresa pia ni Said Salim. Kwa hiyo tuko naye hapa Nasma Said Salim, na insha Allah kama utamtaka basi anakutajia namba zake za simu. Hebu tunaomba tutajie namba zako za simu, lakini pia ziwe zina WhatsApp, mtu anaweza akakupata na kwenye WhatsApp.
Okay. Namba yangu ya mawasiliano ukihitaji kunitafuta ni 0612412744. Tarudia tena namba yangu ya mawasiliano ambayo inapatikana pia WhatsApp ni 0612412744.
Labda naomba nikuulize swali la mwisho kabla hatujafunga kipindi. Wewe umezaliwa vijijini Shinyanga huko Shagihilu, ehe.
Ndio. Naam.
Je, unaweza ukazungumza kidogo Kisukuma?
Okay, ndio mimi nimezaliwa kijijini kama ulivyosema.
Na Kisukuma unajua vizuri?
Najua lakini
Mbali na Uarabu wako na Kisukuma unaongea?
naongea.
Ehe, basi tunaomba uwaambie neno la mwisho watazamaji, lakini kwa Kisukuma, waage kwa Kisukuma.
Mwabeja sana ugondegereka pya makanza gwengila hodande jaga yeke damalaga. Nalemkaribisha sana tuweze kutumama dete biashara na mtogiwe sana mwa.
Allahu akbar, mashallah, shukran, shukran.